Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Mungu hakunyimi vyote, akikupa kilema anakupa na mwendo. Ndivyo ilivyo kwa kijana huyu ambaye anayetokea huko kambi ya Nyarugusu mkoani Kigoma. Kijana huyu anaitwa Godfrey Mteule. Kijana huyu Mungu amemjalia kipaji kikubwa, kipaji cha ajabu cha kuimba. Ana uwezo wa kutumia ala ya muziki pamoja na kutumia sauti aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kufikisha ujumbe kupitia kazi yake ya sanaa.
Ile habari ya kulialia kila siku nakataa, kama mimi nilisainiwa mkataba nafuta.
Nini kilimsibu mpaka kuwa na upofu? Je, alizaliwa katika hali hii ya upofu ama aliupata akiwa ukubwani? Basi simulizi hii ya maisha ya kijana huyu Godfrey Mteule utaipata hapa hapa.
Ilitokea siku moja ikawa najisikia hali ya malaria. Hii historia alinipa mama yangu, kwa sababu mama yangu ninaishi naye pamoja na baba. Yes. Hiyo historia alinipa mama yangu, lakini mama yangu huwa ananipa historia hiyo ni kwamba hapendaji sana niijue, kwa sababu nilikuwa bado na umri mdogo sana. So akanipa historia hiyo, akasema ya kwamba wewe ulianza kuumwa kipindi ungali mdogo sana. So nilianza kuumwa ningali mdogo, nilikuwa na miezi 9.
Ebana, what's good? Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Ebana, leo ndo ile siku ambayo mlikuwa mnaisubiri sana kwa hamu. Nadhani kupitia DM zenu tuliona mkihitaji interview na Godfrey Mteule, mmoja kati ya vocalist, mwimbaji wa injili ambaye kama sio jana ni juzi tuliposti video zake kupitia kurasa zetu za Instagram za Manara TV na mkawa mmependa kitu ambacho anakifanya. So leo exclusive kabisa kutokea Saramala Tower, ofisini kwetu mpaka kambi ya Nyarugusu mkoani Kigoma. Kabisa online tuko na Godfrey Mteule. Tena kuzungumza naye vitu vingi sana ambavyo pengine ulikuwa unavihitaji kuvisikia. Godfrey. Hello Godfrey.
Hello.
Nakuaje kaka?
Fresh kabisa, nashukuru Mungu.
Uko fresh mwanangu, mbona naona energy yako kama ni ndogo, uko poa?
Yeah, mimi niko poa, nashukuru Mungu, yes.
Sawa, labda kuna watu wanakusikiliza tu kwenye sauti, pengine walitamani kukufahamu kwa uchache sana kupitia baadhi ya nyimbo zako ambazo ushawahi kufanya cover, lakini kupitia nyimbo yako ili waamini kweli kama tunapiga story na Godfrey Mteule this time.
Yes, mimi naweza kusema kwamba mimi ndo Godfrey Mteule, yes, na kama mnavyoniona nafanya challenge za nyimbo zingine. Yes, sio kwamba eti zile nyimbo huwa nazirekodi, hapana. Ni nyimbo ambazo mimi nafanya tu challenge, but inafika hatua watu wananikubali kwa hilo. Lakini isitoshe kuna nyimbo zangu ambazo nimeziandaa na wimbo mmoja sasa hivi ndo uko mtandaoni audio. Yes, nafikiri video iko soon inakuja.
Sawa, hebu Okay, sawa Godfrey, hebu tunaomba tuimbie nyimbo yoyote ile.
Ya nyimbo yoyote sawa, nataka nijue kama ni wimbo mnahitaji wimbo gani.
Kuna nyimbo fulani tuliposti tumeona engagement ya watu imekuwa kubwa. Ni nyimbo ya ile ina Elmas, unaikumbuka ile nyimbo? Tuimbie nyimbo yoyote ya msanii yoyote ambaye unaipenda, ila ya injili fulani hivi.
Kuna wimbo hapa nataka niwaimbie.
Bora hata nimshukuru Mungu.
Okay, umependelea niimbe wimbo huo?
Yeah.
Yes, hakuna shida kaka, basi kuwa attention ile kusikia.
Sawa.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine hawajapata kabisa.
Sawa Godfrey.
Yes, nafikiri hivyo.
Yeah. Sasa tuambie kidogo historia yako ya maisha, Majina yako halisi, sehemu unaotoka, sehemu uliozaliwa.
Ya, mimi kwa majina naitwa Godfrey Kaskile Fideli. Mimi natokea Kigoma. Yes, natokea Kigoma. Natokea Kigoma. Yes, niko Kigoma huku kwa wakimbizi. Yes, mimi ni mkimbizi Mkongomani. Na mimi Mkongomani, yes, na ilitokea nikapenda muziki na mpaka sasa hivi niko kwenye game, yes.
Sawa. Pengine Godfrey, watu wamekuona katika hali hiyo ambayo uko nayo, lakini historia ya hivyo ulivyo, upofu wa macho, watu wanajaribu kujiuliza labda ni kitu ambacho ulizaliwa nacho au ni kitu ambacho umekuja ukipatia ukubwani.
Yeah, of course naweza nikasema kwamba kitu ambacho ni upofu wa macho naweza nikasema ulipata nikiwa mdogo. Tuseme nilikuwa niko mkubwa, kwa sababu mkubwa ni yule ambaye ana siku 2 toka amezaliwa tumboni mwa mama yake.
Yeah.
Yeah, ambaye yuko tumboni ndo mtoto. Yes, naweza nikasema hivyo. Lakini nilikuwa sina uelewa wa kusema kwamba niko mtu mzima, no, hapana. Lakini naweza nikasema kwamba matatizo yalinipata nikiwa mdogo. Yes, yalinipata nikiwa na miezi 9. Nilizaliwa vizuri kama wewe, kama mashabiki zangu, kama watu wengine wanaonisikia kwa sasa hivi. Yes, mimi nilizaliwa vizuri na kuzaliwa kwangu nilizaliwa fresh kama watu wengine. Yes, na ilipofika miezi 9 nilianza kusimama kidedea, ile wanasemaga simama dede, simama dede, sijui watu wanasemaga watu wa. Yes, ikafikia kipindi hicho nikawa ninasimama hivyo, wananishikilia nasimama, wananiachilia nasimama. Yes. Sasa ikafika siku moja, unajua matatizo yakijitokeza mtu kwa hajui, na ingekuwa yanajulikana ningeweza kuyakimbia. Ya, ilitokea siku moja ikawa ninajisikia hali ya malaria. Hii historia nipa mama yangu, kwa sababu mama yangu ninaishi naye pamoja na baba. Yes. Hiyo historia alinipa mama yangu, lakini mama yangu huwa ananipa historia hiyo ni kwamba hapendaji sana niijue, kwa sababu nilikuwa bado na umri mdogo sana.
Yeah.
So akanipa historia hiyo, akasema ya kwamba wewe ulianza kuumwa kipindi ungali mdogo sana. So nilianza kuumwa ningali mdogo, nilikuwa na miezi 9. Basi nilianza kuumwa ilikuwa kama malaria, ilianza kama malaria. So nikaumwa, nikapeleka hospitali, nikaenda hospitali. Bahati nilipoenda hospitali wakanipima, wakagundua ni magonjwa ya kawaida. Lakini nilipofikia hatua ikaonekana ya kwamba kwenye macho kunakuwa na giza fulani hivi, yani inakuwa na kufifia fulani hivi. So ilivyoanza hivyo macho yakawa yanauma sana, kiasi kwamba mama yangu siku alikuwa anani pamoja na baba, kisha siku nzima wananichukua wananipeleka hivi. So ilikuwa inawasumbua sana. Ilipofikia kaka kusema kwamba ilifikia hatua nikapata mtu ambaye atanisaidia, akanipeleka hospitali kwenda kupima macho. Nilipoenda kupima macho ikaonekana kwamba macho yangu mimi bado ni madogo kufanyiwa operation, kwa sababu nilikuwa bado niko mdogo sana. Na wakanirudisha, wakasema kwamba huyu mtoto bado ni mdogo, hatuwezi kumfanyia operation, kwa tunataka tufanye kitu akieneza miaka 9 ndio mlete tuweze kufanya operation. Yeah. Na ilipofikia hapo macho yalianza kuvimba. Ya, macho yalianza kuvimba, jicho la kushoto kama sikusema ilianza kuvimba, basi ilianza kuvimba, mwisho wa siku la kulia na lenyewe likapotea kaka. Yaani nakwambia yalikuwa ni mateso makali sana ambayo sijui kama naweza nikasema.
Pole sana.
Ilifikia hivyo macho yakavimba, wakaniwaisha hospitali, wakanikimbiza kwa sababu niliwasumbua sana.
Pole sana.
Ilipofikia hapo kakaangu, ya, nilifanya jitihada, mamangu alifanya jitihada za kuniwaisha hospitali, tukaenda hospitali. Kufika hospitali macho yalikuwa yashavimba sana. Mwisho wa siku macho yakapasuka. Macho yalipopasuka ikasemekana ya kwamba hamna Macho hayapasuki, bali ilikuwa ni majipu tu yalikuwa yameweka ndani ya macho. Na sasa ilipofikia hivyo mama yangu akakata tamaa sana. Ikafikia hatua mama yangu akakata tamaa, akasema kwamba mtoto wake hatakuja kuona nuru tena duniani. Na ilipofikia hapo mama yangu alipokata tamaa hivyo, na tukaamua tuishi tu hivyo, tukaishi, tukawa tunasubiri miaka 9 hiyo. Basi tulipofikisha miaka 9 hiyo, ikafikia hatua kaka tukakosa hela za kwenda hospitali kwenda kupimwa. Sasa tulipokosa hela za kwenda kupima hospitali, mama yangu alikata tamaa kabisa. Kwa sababu unajua mtu huwa anaweka matumaini ya mama yangu alikuwa anaweka matumaini kabla miaka ilikuwa haijafika, alikuwa anaweka matumaini, nitapata hela nitampeleka mtoto wangu hospitali, nitapata hela nitampeleka mtoto wangu hospitali. Basi ilipofika miaka ile, ilipofikia hatua ya miaka ile kuenea, mama yangu hela zikakosa. Unaona? Mama yangu hela zilipokosa, yani akafikia hatua ya kukata tamaa, akasema basi Mungu ni walo na liwe. Kukapatikana mtu ambaye anatibu. Anatibu, tukaomba msaada kwa watu, tukajitahidi kuwa tunaomba hela, kuna waliotupea hela, kuna waliotunyima, kuna kwamba mimi sio kipofu, huwa na eti, unaona? Kitu kama hivyo kaka. So nilivipitia sana na mpaka sasa hivi nimeamua kuvumilia. Mama yangu alivyoenda, tulipopata msaada kidogo tukaenda hospitali. Tulipopata huo msaada, tulipoenda hospitali, mama akasema kwamba tutafika hospitali. Tulipofika hospitali ikaonekana ya kwamba mishipa ya macho yangu ilikuwa imeshalala. Kwa hiyo kwa uwezo wao hawawezi wakafanya surgery yoyote ile. Kwa hiyo ilifikia hatua mama yangu akakata tamaa kabisa. Ilikuwa inafikia mama yangu inakuwa ni miezi hali, yani analia kila muda analia. Sasa unajua alikuwa anajizuia sana kwa sababu hali yangu ilikuwa bado ni hali ndogo sana, nilikuwa bado ni hali mtoto. Na angeendelea kuwa na hali kama ile, ningefikia hata hatua mimi nikipata matatizo makubwa, nikipata kwa sababu ya nani, kwa sababu ya mawazo, no,
Msongo wa mawazo.
Yeah. Kwa ilipofika hapo tulishindwa. Tulishindwa na miaka ilikuwa ishapitiliza ambayo alituambia kwa sababu ya kukosa hela. Miaka ilikuwa ishapitiliza, niliendaga kupimwa nilikuwa na miaka 12. Kwa hiyo miaka 9 ilikuwa ishapita hiyo. Kwa hiyo ikafikia hatua mama yangu akakata tamaa. Na mpaka hivi nilipo hapa kaka yangu, Mungu akanibariki na maombi ya mama yangu pia akafanya kazi. Mungu akanibariki akanipa karama ya uimbaji. Yes, pamoja na kupiga drums. Yes, mimi nafanya hizo kazi. Na nafikiri mimi kwa historia fupi siwezi kuongea mambo mengi sana. Labda tukikutana ndio na uwezo wa kusimulia vitu vingi sana, lakini kwa simu siwezi kuongea mambo mengi, ila nahitaji kwa hayo machache waweze kuyapokea na wewe pia.
Sawa Godfrey, tunashukuru sana kwa historia yako, lakini pia this time around wewe umekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa Injili ambao wanakonga nyoyo za watu sana. Hasa jana juzi nimepita kwenye kurasa za wasanii wakubwa kama Kusa, nimeona kwa Baddest, nimeona kwa Louis, nimeona kwa Asagwile, nimeona kwa wasanii wengi sana. Wameposti kazi zako na wana appreciate kitu ambacho wanakifanya. Lakini pia kupitia jana page zetu za Instagram za Manara TV tumepata komenti nyingi sana positive. Watu wanasema hichi kipaji ni almasi ambayo iko mchangani. Kwanza unajisikiaje kwa mapokezi ambayo watu wamepokea nyimbo zako, watu wamepokea sanaa yako?
Of course ni kakaangu, naweza nikasema ya kwamba mimi napenda sana, nafurahi sana, nafurahi sana kwa sababu sijui naweza nikasemaje, lakini mimi nasema ya kwamba shukrani zangu zote ziwafikie. Na kama kuna mtu ambaye ananisikia kwa muda huu, ambaye alinisupport na ambaye amejiandaa kunisupport, nasema asante, asante, asante sana, kwa sababu kwa hali yangu hii ambayo niko nayo kama ningefika hapa. Bali nilikuwa nafanya tu kwa imani. Kwa sababu unajua familia inaniangalia, kwa sababu mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yangu. Ni katika familia yetu mimi ni mtoto wa kwanza, ya nilizaliwa wa kwanza, wengine wote wakinifuata mimi. Familia inanitegemea na nilikuwa nafanya vitu ambavyo familia yangu ilikuwa haiamini kama naweza nikafika hapa. Kwa hiyo ni furaha kwa familia na ni furaha kwangu. Naweza nikasema kwa kaka Obi Alpha, kwa kaka Paul Clement, kwa kaka Tufa, kaka Sabine, kaka Matiasi, kaka Geoffrey Maumbi, yes, kaka Otakilambo, kaka Gulaki, yaani watu wote ambao wanisupport. Kaka Rayvanny niliona alifanya kazi yangu, alisupport. Kwa hiyo niliimba nyimbo yake, nilivyoimba nyimbo yake akapendezwa sana. Na alipopendezwa na nyimbo yangu, na nyimbo yake ambayo nilifanya kama cover, ambayo nilifanya kama chanzo, alipendezwa sana na akawa na uhitaji wa kuniona. Yes, mimi nashukuru sana kwa vile ana uhitaji wa kuniona, lakini ni ngumu sana mimi kuonekana, lakini akihamua au akiwa ana moyo kutaka kuniona, ana uwezo wa kuniona. Kwa sababu unajua alipoposti kule kwenye Facebook kuna wengi walijitokeza kwa sura yangu mimi ya kusema kwamba mimi ndo Godfrey, mimi ndo nini, mimi ndo Mteule, ndio Godfrey sana kaka. Ilishindikana yeye kunipata kwa urahisi, lakini ndio nikasema kwamba kama ananisikia kwa muda huu ambao tuko tunaongea
kupitia Manara TV, Rayvanny hii tutamfikishia kabisa kabisa.
Yes. Naweza nikasema kama ananisikia kwa muda huu na kama mtamfikishia taarifa zangu, mwambie yeye ni my brother, nammiss sana, napenda sana. Kwanza ni ndoto kubwa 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 sana ambayo nilikuwa ninatamani ipate kwake. Future ambayo nilikuwa nayo. Kuna watu ambao nimewamiss sana kuona, napenda sana niwaone, kwa sababu nikiwaona moyo wangu utaridhika. Kuna mtu ambaye anaitwa, yaani tuseme timu ya Wasafi kaka. Yaani nakwambia ni ndoto yangu ambayo nataka nikae kwa Wasafi pale. Tukiwa tunapiga mastori na kina kaka Rayvanny, na kaka Mbosso. Mimi sio kwa sababu mimi ni msanii wa injili, sio kwamba ndio niwachukie wafanya bongo flava, sababu ni watu ambao wanafanya kitu ambacho kina, sio kwamba wanapotosha, no. Kuna watu ambao wanafanya muziki kwa ajili ya kufurahisha watoto, na kuna watu ambao wanafanya muziki kwa ajili ya kuwafariji wakubwa, na sisi ambao tuna matatizo kama haya. Yes, naweza nikasema hivyo. Yes. Kwa mimi siwezi nikamchukia kufanya ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava kisha kaka Rayvanny amenipost nimemchukia, kaka Rayvanny amenipost amisi. Sitaki mambo kama haya, no. Mimi sitaki mambo kama, mimi sipendi kuwa mtu wa hivyo. Mimi nataka nimuone Rayvanny, nimuone kaka Mondi, nimuone Dazuchu, nimuone Mbosso, wote kifupi Wasafi nzima nione. Na wengine wote nisije nikasema Wasafi sana, lakini kuna Kiba, kuna nani, yes, wapo wengi sana nataka niwaone. Kwa ningependelea kuwa hivyo na support yao nimeiona.
Sawa.
Kwa hiyo nashukuru kaka, nashukuru, nashukuru, nashukuru. Yaani shukrani zangu sijui kama ziko mara ngapi. Yes, nafikiri hivyo.
Sawa. Manara pia amependezwa na kitu ambacho umekifanya.
Okay.
Yeah.
Thank you. Sorry kaka, nijibu hapo. Okay. Mimi kweli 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 nilimuona kaka Manara aliniposti. Yes kaka, kwanza sijui kama nitamuonaje, kama tutaongeaje. Yaani kuna mambo mengine mimi nafikiria tunaongea kwa sababu tuko kwenye simu kaka. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana mimi kuongea mambo mengi kwenye simu. Lakini kaka Manara mwambie nimeishi, nampenda sana, nampenda sana. Kwanza katika mpira anaocheza bado. Ila mimi sijui niseme nini. Sijui niseme nini. Kwa mimi napenda sana wafanye nguvu, yani wajitahidi tukutane. Nitafurahi sana na nina imani ya kwamba watafurahi wakiniona, kwa sababu mimi najiamini nilivyo. Sio mtu ambaye ni mawazo sana, kitu mimi siombi niwe na mawazo sana, hapana. Mimi ni mtu ambaye najikubali. Nafanya muziki ambao uko fresh. Kwa hiyo najikubali sana na imani kaka Manara akiniona, sio ile tu ananiposti, anaishia kuniona kwenye challenge, anaishia kuniona kwenye video, si Ananiona kwenye ile picha ile anaposti, haipendezi. Bora tukutane tuseme hivi nataka tupige story nini, inakuwa inapendeza sana. Kwa hiyo nikasema mambo mengi sana. Inaonekana dogo mbona anaongea sana? Hamna. Ni furaha tu ambayo niko nayo. Mnielewe hivyo ndugu zangu.
Sawa, Godfrey, tumalizie hivi. Tunaomba utuambie maisha ya nyumbani kwenu yakoje?
Kaka, maisha ya nyumbani, usimuone mtu ana furaha kwamba nyumbani kwao kuna furaha, hapana. Nyumbani kwetu sisi ni tunaweza tukasema, walisema kwamba hakuna binadamu ambaye ni maskini, lakini mimi naweza nikasema kwa kwetu sisi hatujiwezi. Hatujiwezi. Hata ukiangalia ninapolala, nafikiri waliopostia ambapo ninapolala. So imagine kwa mimi ambaye ninalala sehemu kama ile, na tunalala kama watoto watano pale. No, pale walipoposti. Yes, ilikuwa ni asubuhi, kaka huyu ambaye alikupigia simu. Yes, alikuja nyumbani akasema, dogo, mimi nataka nifanye kitu ili niwaonyeshe watu ambapo unaishi. Mimi nilisikia aibu sana. Nilisikia aibu sana, nikasema hapana, mbona nitaaibika na mimi nataka nije kuwa star mkubwa. Akaniambia kubali kuaibika dogo, ili kila mtu akuone kama una maisha gani. Unaona, mimi nimekubali kwa sababu unajua huwezi kukataa. Unaona, huwezi kukataa
uhalisia wako.
Yes, kitu ambacho kitakuletea future kubwa hapo mbele. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwenye interview ile niliyojiwa na Millard Ayo, kwenye Hayo TV pale, lakini kwenye clip fulani, kuna clip fulani waliweka ambazo wakaonyesha ninapolala, mazingira ya kwetu, nilikuwa ninafua, unaona, nilikuwa ninaosha vyombo, vitu kama hivyo kaka. Kwa maisha ya nyumbani ni magumu sana. Kwa hiyo nikaongelea kwenye simu. Yes, nahisi siku ambayo Mungu atatubless tukakutana, ninaweza nikawaambia hali halisi ya maisha yetu, lakini eleweni kitu kimoja, maisha ya nyumbani ni magumu sana, kama mlivyoona pale kwenye ira vile alivyofanya kaka Ali. Yes, ndio vile maisha ya nyumbani ndio yale. Na sasa hivi mimi sina kitu kingine cha kusema. Of course mimi naweza nikasema kwamba angalieni kwenye interview ile, na kama kuna clip ambazo bado wanazidi kuzipost, naomba muone yale ndio maisha halisi ya nyumbani. Na hata sasa hivi ukichukua usafiri uje hivi sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa, niko ile sehemu ambayo alimshoot kaka Che. Kwa yes, ndo nyumba yangu. Kwa mimi naweza nikasema kwamba maisha ya nyumbani ndio yale unaona pale. Kwa tuko hivyo kaka.
Sawa, labda jana baada ya kuposti tuliona baadhi ya watu wanatamani wakutumie chochote kitu, labda pengine sijui kama walifanikiwa kukupata.
Yes, mimi naweza nikasema kwamba alipofanyia interview kaka Ali kupitia Hayo TV. Yes, mimi naweza nikasema kwamba kuna misaada ilikuja. Unaona? Na misaada ilipokuja, ningependa nikueleweshe kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye sio na pesa zinatumwa, ninajua pesa zimeingia kadha. Kwa sababu ndugu yangu, mdogo wangu, kaka yangu hawezi akanificha pesa zinazoingia kwenye simu yangu. Kwa najua pesa ziliingia kadhaa na kupokea pesa kadhaa, lakini elewa nyumbani kwetu tuko watu wengi. Kwa pesa haikidhi mahitaji. Kwa hiyo nyumbani tuko watu, tuko familia ya watu 12. So kwa naweza nikasema ilisaidia kiasi. Naona ilisaidia kiasi. Lakini kwa kuangalia sehemu ya kulala, no, inakuwa haijasaidia. Kuna msaada fulani hivi walinileteaga wa godoro. Yes, walinileteaga, nafikiri waliposti kwenye Japawa TV. Waliniletea. Walipoleta ile godoro, mimi niliona hapana, mama yangu analala sehemu mbaya. No, mama yangu analala sehemu mbaya. Na mimi kama nafanya kazini kwa sababu ya mama na wadogo zangu, baba yangu. No. Nikianza kujiangalia mimi mwenyewe nitajikuta mwisho wa siku napanda brand, nashindwa kuwaelewa wazazi wangu na wadharau. No.
Ile godoro nilichukua nikampa mama, akawa anaitumia. Na mpaka sasa hivi ile sehemu ambayo mliiona mimi nilala ndio ile pale. Naona kwa kile kitanda ambacho aliniletea, ile godoro ambayo aliniletea nikampa mama. Yes, mama akawa anaitumia mpaka sasa hivi. Na zile pesa huwa ambazo wananitumia kwa muda ambao siwezi nikautaja, yawezekana hata kesho akanitumia, yawezekana hata leo akanitumia. Yes, zile pesa huwa nazifikishia kwa mama. Mama anafanya maelezo nyumbani. Kwa hakuna mahitaji ya kusema kwamba labda nilinunua chochote kitu, inakuwa haipo. Lakini kwa maelezo ya nyumbani ndio wanafanya hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba pesa zile zinatumika katika kula, lakini kwa kusema ya kwamba niweke vitu ndani ya mimi na vitu vyangu inakuwa haipo kaka.
Sawa. Sawa, Godfrey, watazamaji wa Manara TV wanapenda wakutumie labda chochote kitu. Mi walinitafuta sana, lakini nilikuwa nahitaji kwanza ruhusa yako, lakini pia na namba yako. Ungependa utumiwe pesa kwenye namba gani ili siku tutakayo publish hii interview watu wanaokupenda waweze wakuchangie chochote kitu?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba kama kuna uwezekano, kama utaruhusu na wewe kama ulivyoomba kama pale mtu anahitaji. Anameza mimi ni kifaa sana.
Hebu irudie tena au utanitumia nitawawekea. Hello Godfrey. Basi naona mtandao hauko sawa.
Okay, mimi nakusikia kaka.
Naona mtandao hauko sawa. Basi mimi ningeomba hiyo namba unitumie, nitawekea pale. Utanitumia namba zako 3 au 4, nitawekea pale kwa ajili ya kukutumia chochote kitu nikiwemo na mimi mwenyewe.
Okay kaka, mimi nashukuru sana, napenda sana tulivyoongea, najisikia furaha kubwa sana. Kwa mimi napenda watu ambao wanapenda sana kusikia maswali na mimi mambo kama haya. Mimi ni ndugu yangu.
Bana, sisi tukushukuru sana Godfrey, tutawasiliana.
Okay kaka, chao, napenda sana, nashukuru.
Sawa. Shukrani sana.